Wakati bajeti hiyo ikisomwa, Wakenya nao walikuwa na maoni mbalimbali kuhusu makadirio na matumizi ya fedha hizo za serikali.
Dhahiri ya kwamba ilikuwa siku muhimu kwa Wakenya, siku ambayo bajeti ya mwaka 2018-2019 ilikuwa inasomwa na Waziri wa Fedha Henry Rotich.
Education sector to enable training of skilled manpower. Designed and implemented an economic transformation plan and a
Nilikuwa naona at least mwananchi wa chini kama sisi, at least budget ikisomwa watupunguzie hasa sana mambo ya chakula, tupunguziwe kitu kama hiyo.
Hapa katika kibanda hiki ambacho ni cha mwananchi wa mapato ya chini, wengi wakifika hapa kupata chakula cha mchana, lakini pia kufuatilia bajeti iliyokuwa ikiendelea katika runinga.
Mimi kwa mimi imeni affect sana juu venye kulingana na mafuta ikiwa juu, maisha iko juu na sina kazi.
Kuna kitu nimeelewa hapo, na sioni kama kuna usaidizi wowote ule ambao unaweza kusaidia mwananchi wa kawaida. Sisi kama sisi tunaona tu sasa maisha inaendelea tu vile inaendelea. There is no different ya hiyo budget na vile tunaendelea na maisha.
Lakini muda ulivyozidi kuyoyoma, ikawa ni dhahiri ya kwamba Waziri wa Fedha Henry Rotich alipoteza baadhi ya Wakenya, kwani yaliyokuwa yakisemwa yakawa ni kizungumkuti kwao.
Mimi hata sijasikiza budget. Me, I'm ever in world of entertainment because hata nikisikiza budget I can change nothing in fact.
Sisi kama wakulima hapa, especially Nandi County, sisi tuko wengi wakulima. Hasa nilikuwa naomba sana waweze wa subsidize maneno ya mbolea.
Alizungumzia mambo ya stima, anapunguza sana pesa ya stima kwa wale wa makampuni manufacturers, lakini raia, mwananchi wa kawaida ambaye analipa yake kwa nyumba bado hajazungumziwa pale. Alikuwa
M-Pesa huwa inakuwa na 10% na tumeongezewa 2%. Pesa zetu hizi kidogo kidogo tutakuwa tunatafuta. Sisi ni hustlers. Na kweli serikali hapo mmetuumiza.
Matumaini yao yakiwa ni angalau maisha yatakuwa rahisi, lakini punde tu waziri wa fedha alipomaliza kusoma bajeti yake, wengi wakihisi ya kwamba maisha yatasalia jinsi yalivyo, kung'ang'ana. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe.